Waliopokea mafunzo katika kaunti ya Mombasa, ambapo wamejumuika kuonyesha ubunifu wao na jinsi watakavyoimarisha mafunzo kwa wanafunzi ili kutumia njia za ubunifu wa kutengeneza vifaa mbalimbali. Maonyesho haya yanafanyika wakati mwafaka ambapo wanafunzi wako nyumbani kwa likizo fupi, ambapo wazazi pamoja na wanafunzi wamealikwa kushuhudiwa ubunifu huo.
Naam, bila shaka nimezungukwa na mandhari ya ubunifu kutoka kwa walimu wanaotoka katika shule ama madarasa ya umilisi wa CBC ambao wamekuja kuonyeshana ubunifu wao katika mazingira haya na vilevile kuunda bidhaa tofauti za watoto kuchezea na vilevile kusaidia katika mafunzo yao. Na bila shaka kabla niseme mengi, sitaki kuitwa chiriko kwa kusema mengi, ningependa niweze kumshirikisha mmoja wa waandalizi hapa aweze kutueleza kwa nini tuko hapa, kwa nini naona walimu, wanafunzi nimewaona pale na vile vile wazazi, kwa nini tuko hapa, ukianza kwa kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Halima Shaban. Mimi nafanya kazi na wakfu ya Aga Khan Foundation. Katika wakfu ya Aga Khan Foundation sisi na washikadau wenzetu kama Madrasa Early Childhood Program, Wizara za Elimu na County Government, twafanya kazi na walimu katika chekechea, upili na pia msingi ili tuweze kutathmini zile changamoto ambazo ziko darasani ni zipi. Na wakishatathmini wanapitia huu mradi ambao unawasaidia katika kuunda mbinu bunifu za kusaidia yale masomo, kuboresha masomo pale darasani. Kwa hivyo kwa leo unapata tumejumuisha wazazi, walimu wenzao na pia wanafunzi, kwa sababu ule mradi unawahimiza kuhusisha kila mtu katika kujaribu kutatua shida katika darasa zetu. Kwa hivyo leo utapata hizo mbinu bunifu ambazo walimu wameweza kuunda darasani, na leo ni kuwasherekea na kuonesha wenzao hizo mbinu ni zipi, kuwajuza, alafu pia kuwasaidia wale walimu wenzao kuzijaribu katika darasa lao. Maktaba yetu pale kijijini tunasema kwamba si lazima mtoto awe darasani peke yake, akiwa hata pale kwenye kijiji anaweza kuendelea kusoma. Kwa hivyo sasa utapata walimu wanahimiza wale wazazi kuwajibika katika masomo pale shuleni, lakini pia nyumbani, ambapo mfumo wa CBC pia unahimiza.
Tukaona afadhali mtoto awe anasoma kupitia mchezo, ndio tukafanya mbinu ambazo tutaweza kutengeneza vitu bila kutumia pesa nyingi. Mwalimu ahusike na mzazi pia. Kwa hivyo nikiwa nafanya yale mambo pale shuleni, mzazi pia naye anaiga na atamfanyia mtoto pale nyumbani. Kwa hivyo yale mazingira ambayo atapata shuleni na nyumbani wakati wa likizo pia ataweza kuyapata, kwa sababu mzazi ataona kumbe hata hii box badala ya kuitupa anaweza ifanya kitu mtoto kikamsaidia katika masomo yake.
Naam, asante sana, na bila shaka huo ndio umekuwa muda wangu, na kama unavyoona ni kwamba wazazi wanaendelea kuweza kutazama baadhi tu ya mbinu bunifu ambazo zimeweza kuundwa na walimu hawa, na bila shaka ni swala nzuri ukiangazia kwamba watoto na vile vile wanafunzi wako kwenye likizo yao fupi. Kwa hivyo kutoka kaunti hii ya Mombasa sina la ziada, naregesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Paul Munio.
Asante sana mwanahabari wetu Paul Muniu akiwa katika kaunti ya Mombasa kwa sasa. Kwingineko ni